Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwa kweli nimepewa fursa hii kwa niaba ya nafasi mbili ambazo kwamba zimetolewa, na mimi nina haki kweli kuzungumza hapa kwa pande zote, lakini nikimwona kuna mzee wetu shekhe letu Ustadh Abubakar, na pia pile mbele yake pale kuna Ustadh Bwana, yule mwanafunzi wa mzee, wametulea sisi. Kwa hiyo mimi nafasi yangu nitawaachia wao wawili wachaguane mmoja katika wao wazungumze, ndio itakuwa ndio furaha yangu inshallah taala. Kisha baadaye nafasi ya pili itaendelea kama kawaida inshallah. Afwan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabi ajma'in, amma ba'd. Nimeambiwa nizungumze kwa muda mfupi, lakini sijui nizungumze nini kwa sababu shekhe langu Abubakar wakati mimi nikisoma yeye ni ustadhi, kwa hiyo ni ustadhi wangu huyu. Alafu pia Ustadhi Muhammad ni shekhe langu pia, kwa sababu mimi nimesoma kwa babake. Sasa nikimwona hapa namuona babake kabisa, kwa hivyo mimi nasikia sijui niseme nini, lakini wata tufuate amri, tuzungumze mawili matatu inshallah. Bila shaka tuko katika kikao cha kheri, tuko katika mwezi wa Shabani, mwezi ambao kila mmoja katika sisi huwa anajiandaa kupokea mwezi wa Ramadhani ili ayapate yale mazuri yaliyoko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuweze kufanya yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu katika mwezi wa Ramadhani, katika mwezi wa Shabani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama katika mwezi wa Shabani alikuwa akifanya bidii sana kuwa karibu na Mola wake, japokuwa yeye hana kasoro aliyopewa na Mungu, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara. Lakini hakutosheka na hilo, akawa yeye anafanya bidii katika mwezi wa Shabani kufunga zaidi ili apate daraja zaidi na ili apate kuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sote tuliokaa hapa tumevaa mavazi yanayofanana na mavazi yaliyokuwa akivaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna majina wengi ambao ni majina ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuna haki ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyokuwa akiyafanya ya kumpelekea karibu na Mola wake inshallah. Tumuombeni Allah atupe taufiki. Mimi nimeguswa na mengi, lakini kuna moja itabidi nami pia nilizungumzie, kwa sababu aliyolizungumza alizungumza kwa lugha ya Kiarabu, na wengi hatuijui lugha ya Kiarabu au hatuijui vizuri lugha ya Kiarabu. Masala ya skuli na masala ya madrasa zetu, wallahi ni masikitiko. Kama tulivyoambiwa, mtu yuko tayari kwa miezi mitatu kulipa 20,000, lakini hayuko tayari kwa miezi mitatu kulipa shilingi 600. 20,000 kwa 600. Tamu miezi mitatu 20,000. Tamu madrasa miezi mitatu shilingi 600. Lakini ni kizaazaa na balaa na balaa, kama tulivyoambiwa, kama kwamba walimu wa madrasa ni malaika, hawali wao. Walimu wa madrasa hawaoe wala hawavai wala pengine hawe wagonjwa kwenda hospitali. Ndugu zangu Waislamu, nalowakumbusha, madrasa zetu zinadidimia, madrasa zetu zinateremka chini kwa sababu ya sisi Waislamu tumezipuza, hatuna haja nazo kabisa, ila wale Mungu wale warehemu. Tumefikia mahala hata hasa sisi wanaume Ndio tumepuza kabisa hizo madarasa. Afadhali wake zetu na dada zetu hawajambo wakiitwa katika mikutano ya madrasa huenda kuliko wanaume. Wakiitwa katika mikutano ya maskuli wanaokwenda ni dada zetu na wake zetu, sisi hata habari hatuna. Huu ni msiba mkubwa sana. Lazima madrasa zetu tuwe nazo karibu na tuwaangalie wale wanaotufundishia watoto wetu, tuwaezi, tuwapatie daraja na tuwatambue, tuwaheshimu, na wao waishi kama binadamu wengine. Lengo na shabaha tufike kwa Mungu tukiwa hali ya salama salimini. La si hivyo, mitihani itatupata hapa duniani na pia mitihani kaburini na pia mitihani mizito siku ambayo mali yako na watoto wako hawatakufaisha, hatakunufaisha na kitu chochote. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sisi Allah ametupatia amana, na amana ni watoto wetu. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Leo tuona mitihani iliyoko, dini hatuitaki sisi wazee, watoto wetu wamekuwa kabisa. Ukienda misikitini, misikitini wazee watano sita, wabarobaro wetu wote, wasichana wetu hawako wapi? Misikitini. Sasa ikiwa tutakuwa katika hali hii sisi, miaka 5 ijayo, miaka 10 ijayo, kutakuwa hali gani kwa Waislamu? Kwa hivyo nasaha yangu kwa kina baba, kwa kina mama, tuzienzi madarasa zetu na pia tuwaheshimu na kuwatukuza walimu wetu kwa lengo la kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa jazakumullahu khairan.